Sifa. Luka 5 mstari wa ngapi? 5 mstari wa ngapi? Wa kwanza. Haleluya. 5 mstari wa kwanza. Nataka nisome mwenyewe. Bwana apewe sifa. Somo letu nasema usitumainie nguvu zako. Usitumainie nini? Tunaelewana wote? Leo hii kama uko mahali hapa, usitumainie nguvu. Usifikiri akili zako zinaweza zikaleta uzalishaji mkubwa. Zinaweza, lakini ni kwa sehemu. Bwana apewe sifa. Usitumainie nguvu zako. Unaweza ukasoma sana, lakini akili ni kwa sehemu, sio zenyewe ndio zinazochukua mafanikio yote. Haleluya. Siongei wale waliofanya ufisadi, siongelee hao waliofanya ufisadi. Haleluya. Naongelea mtu ambaye alianza kufanya biashara kidogo kidogo, mtu aliyokuwa ni mkulima analima kidogo kidogo, mwisho wa siku akafanikiwa. Haleluya. Siongelei watu ambao wamehozi mali, wameiba mali, wamedhulumu mayatima, wakawa wanazo, alafu baadaye tukasema kwamba wamefanikiwa. Siongelei hao, hawajafanikiwa hao. Wezi hawajafanikiwa, wako kwenye mashaka mengi, wako kwenye tabu na vilio vingi, wako kwenye maumivu. Bwana apewe sifa. Nazungumzia mtu anayetaka kufanikiwa katika namna ya kimungu. Mtu anayetaka kufanikiwa katika namna ya nini? Ya kimungu. Upande wa kushoto shetani yupo. Kuna watu walioiba, waliohozi, hawakwenda kwa mganga hata kidogo. Si kama unanielewa? Kuna watu walioiba ama ni serikalini, ama ni kwenye makampuni, ama ni kwenye mashirika. Haleluya. Lakini hawakwenda mahali kwa mganga, ila waliiba. Wametumia elimu zao za kuiba, wamegushi nyaraka. Naongea na watu mahali hapa. Haleluya. Wamedukua, wamefanya nini? Kila kitu. Wale ambao ni siwaongelei hao. Hawa ni wengine. Ila kuna watu ambao wao walipoona hawawezi kuiba, wenyewe wakajihusisha na shetani, wakajiweka kwenye Freemason, wakajiweka kwenye uganga, wakaenda wakachukua nyota za watu. Baada ya kuchukua nyota za watu wakatajirika, wakawa na mabasi, wakawa na maduka makubwa. Haleluya. Wakawa na maduka, wakawa na fedha. Hawa wamekwenda kujisajili na shetani ili shetani awasaidie. Haleluya. Sasa kuna watu ambaye hawana shetani, hawajaiba, hawana shetani, hawajaiba, yani hawakwenda kwa waganga wala kutoa kafara. Sasa hawa wasipokaa upande wa kuume wa Mungu ili wapate msaada wa Mungu, watabaki na kitu kimoja, kwamba Mungu anawanyeshea mvua wema na wabaya. Yaani kwamba iweje utakula utalala hata ukiwa maskini. Come on, sijui kama nazungumza na watu mahali hapa. Iweje? Yaani kwa sababu Mungu hataki lawama. Ukisema jua, amekwambia miti ile pale kapumzike. Mungu hataki lawama. Ukisema jasho, maji yale pale nishawahi kutengeneza, najua utakuwa na jasho, nenda kaoge. Ukisema njaa inauma, ardhi ile pale nimekutengenezea, nenda kalime. Ukisema njaa inauma, ubongo upo, fikiria ni nini utaenda kufanya asubuhi mpaka jioni upate uje ule. Si kama naongea na watu. Yaani ukisema nina njaa, anakwambia nimeweka ubongo, tena sio mwingi, mdogo hivi. Mdogo, ila unakuwazisha wewe kwenda kufanya chochote ili uweze kulikabili tumbo lako. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Sasa wasipojihusisha na Mungu, wakitumainia nguvu zao, ndio wanabaki kula kwa neno hili moja tu.
Mungu akawalani, akasema ya kwamba come on, mtakula kwa nini? Mtakula kwa nini? Sasa kula kwa jasho hapanaga msaada, wala kwa shetani hakuna msaada. Kula kwa jasho, kula kwa jasho hakuna msaada wa Mungu hata kidogo. Ukisikia mtakula kwa jasho, maana yake mvua nimeshatengeneza, nendo kajitolea jasho mwenyewe kwa kulima. Ukisema kula kwa jasho, toka nenda Kariakoo Kapuyange, hujasoma tafuta huko, mimi nitafungua riziki ya tumbo lako. Haleluya. Lakini mtu akijihusisha na Mungu, haleluya, akijihusisha na Mungu, Mungu anasema ya kwamba anawapa nguvu ya kupata utajiri. Mungu ataachilia nguvu. Wewe unayetaka kumtumainia Mungu, wewe ambaye unataka Mungu afanye kitu juu ya maisha yako, Mungu atakachokifanya ili ufanikiwe, achilia nguvu. Ataachilia nguvu ya kupata utajiri. Ukifanya biashara na nguvu za Mungu zitakuwa na wewe, biashara yako itakuwa. Ukitaka kulima shamba na Mungu, nguvu zake za Mungu zitakuwa na wewe na mavuno yatakuwa sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo usipokaa na nguvu za Mungu, usipokumtumainia Mungu, usipowekeza akili yako kwa Mungu, alafu ukajitumainia wewe kwamba unaweza, kitakachobaki utakula kwa jasho la Adamu na Hawa. Ndio hicho. Sasa hivi wengi wao mlikuwa mnakula kwa jasho hilo. Sasa mmeingia ndani ya nyumba ya Mungu. Usitumainie nguvu zako. Si wote mmekuja nyumba ya Mungu? Mlikuwa muoni mlango, mlikuwa mnaona giza. Kwa sababu gani? Kwa shetani hamkuwepo, wala mkujihusisha na makafara. Mliishi katika maisha ya kawaida, ila na Mungu hamkuwepo, wala Mungu hakuwa msaada kwenu. Mlikuwa mnakula kwa dhambi ya ulimwengu tu ambaye Adamu na Hawa walifanya. Mtakula kwa jasho. Sikiliza, katika Mungu, katika msaada wa kimungu kuna miujiza. Yaani kuna muujiza. Nikisema muujiza, yani msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Msaada wa Mungu, sio kama naongea na watu mahali hapa. Kuna kusaidiwa biashara yako naanza, kuna kusaidiwa, kuna kuwezeshwa na Mungu, kuna kupewa maarifa na Mungu, kuna kupewa kwamba ufanye biashara gani na ni eneo gani. Mungu atahusika na wewe kila kona, ili ahakikishe ya kwamba upate kutajirika, upate kufanikiwa. Haleluya! Kwa hiyo usitumainie nguvu zako. Ukitumainia nguvu zako utakula kwa kosa la Adamu na Hawa. Utakula kwa kosa la Adamu na nani? Kwamba mtakula kwa nini? Michongoma itawazalia nini? Miiba, sijui mboga, sijui nini, kukurukakaa nyingi. Lakini ukiwa unamtumainia Mungu, msaada wa Mungu utakuwa juu yako. Mungu atakusaidia katika biashara yako. Mungu atakusaidia katika maono yako. Mungu atakusaidia mahali ambako unafanya kazi. Msaada wa Mungu utakuwa juu yako. Hapo ndipo ambako utafanikiwa. Na mafanikio ya namna hii hayanaga lawama. Mikono safi, hakuna dhambi, hakuna unakula alafu moyo uko kwa ufikiri kwamba ulishawahi kumdhulumu yatima. Kwa hiyo tukiwa na Mungu, Mungu atatuelekeza ni mahali gani tutapanga. Tukiwa na Mungu, Mungu atatuelekeza ni mahali gani tutafanya biashara na ni biashara gani tutafanya. Mungu atatuelekeza. Hata hivi leo ukipata hela lakini mawazo yako nataka kununua gari, Mungu atakwambia gari hapana. Ukinunua gari utafilisika. Lakini kama huna Mungu, ukiwa na 500,000, akipita mwenye vitambaa, njoo, hukuwa na mpango huo. Roho gani hii ambaye inakupeleka huko?
Roho chafu, unajikuta kila kitu hela zimeyeyuka. Haleluya! Kwa sababu nyuma yake hakuna mkono wa nani? Kuna roho chafu inapushi umaskini, inapushi kushindwa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tusome hapa. Tusome maandiko machache. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Walikuwa wanasikiliza nini? Hawa makutano walikuwa wanasikiliza nini? Ongeza sauti, walikuwa wanasikiliza nini? Usisikilize uzushi. Nini habari za Mange Kimambi? Umekomaa tu leo Mange Kimambi kaposti nini? Habari zako ziko ndani ya Bible. Maisha yako yako ndani ya Bible. Kuzaliwa kwako na kuumbwa kwako kuko ndani ya Bible. Mungu anaongea kwamba nitakulinda. Mungu anasema kwenye Bible nitakutetea. Mungu anasema kwenye Bible nitakupigania. Nenda kwenye nyimbo za wasanii. Kuna mahali gani anasema nitakulinda? Nenda huko kwenye nyimbo za wasanii ambao umewaweka unawasikiliza mpaka moyo eti amehiti. Amehiti. Hii nyimbo imehiti. Kuna habari gani ambazo ziko hapo? Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu. Kumsonga manake walikuwa wanamsogelea sogelea ili wamsikilize, ili wamwelewe. Haleluya! Ili wamsikilize, ili wafanyeje? Haleluya! Wamwelewe. Biblia inasema hivi. Ukiendelea sasa hapo, ukiendelea, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka. Kama unaongea na watu. Akaona vyombo viwili kando ya nini? Ya ziwa, lakini wavuvi wamefanyaje? Wametoka. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, yani cha Petro, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali yuko chombo. Akaketi akawafundi. Sasa siku hizi kwenye makanisa mna mafundisho. Wewe njoo. Naona umeloga familia nzima. Kabinti kako kadogo yuko kanaambia umeloga familia. Haleluya. Alafu ukitoka hapo hakuna chochote. Bwana apewe sifa. Namba 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Angalia, Yesu anajua ya kwamba unataka kulima lakini imeshindikana, unamtaka Yesu. Yesu anajua ya kwamba umesoma sana na una vyeti, lakini kisomo chako kimeshindikana na unamtaka Yesu. Yesu akamwambia Simoni, peleka kilindini. Simoni akapeleka kilindini. Biblia inasema ya kwamba alipopeleka kilindini, samaki wakaja wakaingia kwenye mtego, kwa sababu Yesu aliwaamuru samaki waingie kwenye mtego. Lakini Petro wakati yuko usiku, kwa sababu yeye ni mvuvi, samaki hawakuwepo. Yesu akawaingiza samaki kwenye mtego. Petro anavuta mtego na umejaa samaki. Mwisho wa siku akaanza kuwapungia jamaa zake, anawaambia ni njoeni, utakapofanikiwa utawaita ndugu zako, watakula mezani pako, watakuwa pamoja na wewe kwa sababu ya mafanikio yako. Haleluya, haleluya. Naongea na watu mahali hapa, jina la Bwana libarikiwe. Petro anasema usiku kucha hatukupata kitu. Nimefungua duka hapa sikupata kitu. Nimejaribu biashara hii sikupata kitu. Nimejaribu jambo fulani sikupata kitu. Kama vile Petro Yesu anamwambia usiwe na wasiwasi, kwa sababu umenisikiliza, kwa sababu umenielewa. Peleka kilindini, peleka kilindini, peleka kilindini. Shusha nyavu zako, shusha nyavu zako, shusha nyavu zako. Utakapomwelewa Yesu, nenda kashushe nyavu. Wow. Peleka kilindini. Kweli usiku kucha Petro, na Petro, tatizo la Petro, alikuwa na ujuzi wa kawaida kama wasomi walivyokuwa na ujuzi wa kawaida, lakini mkono wa Bwana haukuwa naye. Alikuwa na ujuzi wa kawaida kama wewe ulivyosoma, ambavyo mpaka sasa hivi umesoma mpaka master, na sasa hivi kila unapokwenda kwenye kampuni, kwenye shirika, haujapata kazi. Haleluya! Kwa sababu gani? Unafikiri kwamba elimu ambayo wazazi wako walikusomesha inatosha? Haitoshi. Unahitaji mkono wa Bwana, unahitaji uwezo wa Mungu, unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Haleluya! Elimu haitoshi. Jina la Bwana libarikiwe. Elimu haitoshi, akili zako hazitoshi. Eti mimi na akili sana, mimi najua biashara. Hujui. Hata hapo ulipofika ni kwa sababu ya Mungu. Tena wewe hujui kama Mungu amekusogeza. Haleluya. Na kwa sababu Mungu huwa hataki kujipendekeza na watu. Wewe hujui, ila yeye anafanya kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa kina Petro walikuwa wanakula kwa jasho la Adamu na Hawa. Kila siku wanaenda kuvua. Siku moja wanakutana na mwanaume Yesu. Wanakutana na mwanaume Yesu. Alipomsikiliza Yesu anamwambia peleka, akaanza kujieleza matatizo yake kama wewe ulivyo hapo. Nimefanya biashara siku nyingi baba, sipati. Nimejaribu kuolewa. Nilikuwa kila nikiangalia mwanaume mrefu nasema atanioa, lakini hakuna. Alipokuja mfupi nikasema huyu mfupi simtaki. Akili zako, akili zako, akili zako, akili zako. Haleluya. Alipokuja ana kagari ka corona hakaeleweki, nikasema siolei na mtu mwenye kigari kama mkebe, nataka mwenye Range Rover. Akili zako, akili zako, akili zako. Mwisho wa siku miaka 25, 30, 35, 40, unasema niko tayari, niko tayari hata namuuza samaki, niko tayari. Tena ukifika kwa mchungaji ukiambiwa piga magoti, sema niko tayari baba. Akitokea mtu mwanangu hapo akoe, yeye niko tayari, niko tayari. Maana jua limezama. Jua limefanyaje? Wakati huko saa 6 ndio nakatakata viuno kwenye mitandao. Yaani nywele sio za kwake na anajua kabisa sio za kwake. Anaelewa kabisa hizi sio za kwangu. Je, Wahindi wasemeje? Zimening'inia, madam tu zimening'inia mpaka huko. Msusi kasuka. Tuna shida barabarani. Tuna shida kwenye mitandao. Tuna shida kila kona. Hey, unaniona? Pepo kuzimu wewe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Yesu makofi mazuri kama uko mahali hapa. Ongeza makofi mazuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usijitumainie nguvu zako. Petro alikuwa anatumainia nguvu zake, na akaenda usiku kucha akasema, Baba, hatukupata kitu. Mwenye samaki anamwangalia tu. Nenda kwa huyo ambaye yeye ameshikilia vyote vya kwake, mtumainie huyo. Fungua duka kupitia Yesu. Cha ajabu, Biblia inasema ya kwamba akachukua chombo na chenyewe kilikuwa cha nani? Cha Simoni. Cha nani? Cha Simoni Petro. Akapanda kwenye chombo. Wewe umemruhusu Yesu apande kwenye chombo chako. Wewe umemruhusu Yesu akamate apande kwenye mali zako. Wewe umemruhusu Yesu umemruhusu Yesu kwenye mali zako. Akapanda kwenye chombo, akafundisha akiwa kwenye chombo cha nani? Cha Simoni. Haleluya. Na aliyoambiwa kwamba peleka kilindini nani? Simoni. Umenipa chombo chako, nimekipeleka pwani, nimefundisha watu. Hakika wewe Simoni Na najua usiku kucha umetafuta samaki, hukupata samaki, na sasa nataka niwaamuru samaki waingie kwenye mtego wako, ndipo utajua ya kwamba mimi ndio Bwana wa mabwana, mimi ndio mfalme wa wafalme, mimi ndio Mungu mwenye nguvu, mimi ndio Mungu muweza.
Neno lako nashusha nyavu,